Yule Myahudi aliathirika na huruka njema za Mtume sallallahu alaihi wasallam na akasilimu.
Tauhidi ni nini?
Tauhidi ni umoja wa Allah.
Toa mfano kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alivunja ubabe na heshima ya ukabila.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimchagua mkuu wa jeshi katika vita, naye alikuwa ni mtumwa ambaye ni Hazrat Zaid bin Harith radhiallahu anhu, na walikuwemo masahaba wakubwa wakubwa kikabila na kiundugu katika vita ile.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema nini wakati wa kuhama Makka kwa upendo wa mji wa?
Pinalimugisha batale na bado nalihisi mlimhola nane nalimhola nanilomba kunidegeleka ugupyayo kinamuwile Mungu yu mmoja asiye mshirika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu alituwezesha tunafanya kambi ya malezi hapa Mlimani Sita. Namuomba huyu kijana ajitambulishe nikamuulize maswali kupitia Mhisani kwa Ubinadamu.
Kwa majina naitwa Tariki Omar, natokea Thailand Tobo.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajitolea na kuwasaidia maskini kwa kiasi gani?
Mara nyingi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akipata chochote alikuwa hasiti kugawa, na alikuwa hali na kushiba.
Sahaba walipoona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akipata chochote huwa anagawa, walianza kumleta chakula kama zawadi. Alikuwa anafanya nini na kile chakula?
Akiwa na wageni alikuwa anawapatia chakula na alikuwa anawapa maskini waliokuwa wakikaa msikitini kwa ajili ya kujifunza mambo ya dini.
Ni nani aliyekuwa anaandika mkataba wa Hudaibia?
Sayyidina Ali radhiallahu anhu,
Kwa nini wakati wa mkataba wa Hudaibia watu wa Makka walikuwa taabani?
kwa sababu jeshi lao lilikuwa dogo sana na watu na wasaidizi wao walikuwa mbali sana.
Kamilisha sentensi: mbele ya Mwenyezi Mungu binadamu wote ni sawa.
Mbele ya Mwenyezi Mungu binadamu wote ni sawa, mbora ni yule aliye mwema, mcha Mungu, mwaminifu na aliye na hulka njema.
Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa mfalme, alikuja Myahudi mmoja akadai kabla ya muda, akadai hela kabla ya muda ya makubaliano, hela yake ya mkopo aliyemuazima Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akawa mkali sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumkasirikia kabisa, bali alimlipia hela yake kwa wema na kuwazuia maswahaba wake wasimseme kitu. Jambo hili limemathiri vipi?
Yule Myahudi aliathirika na hulka njema za Mtume sallallahu alaihi wasallam na akasilimu.
Tauhidi ni nini?
Tauhidi ni umoja wa Allah.
Toa mfano kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alivunja ubabe na heshima ya ukabila.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimchagua mkuu wa jeshi katika vita, naye alikuwa ni mtumwa ambaye ni Hazrat Zaid bin Harith radhiallahu anhu, na walikuwemo masahaba wakubwa wakubwa kikabila na kiundugu katika vita ile.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema nini wakati wa kuhama Makka kwa upendo wa mji wake?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba ewe Maka, ninakupenda sana, nisikitisha wakazi wako hawaniruhusu mimi kukaa hapa.
Wakati wa ushindi wa Makka, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na watu wangapi?
Wakati wa ushindi wa Maka, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na watu 10,000.
Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipolazimishwa kuhama Makka alikuwa na watu wangapi?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipolazimisha kuhama kwenda Maka alikuwa na watu wawili tu, na yeye na Hazrat Abubakar radhiallahu anhu.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaupenda mji wa Makka. Alipopata ushindi wa Makka, kwa nini hakuishi huko na kurejea Madina?
Watu wa Madina walimpa hifadhi alipofukuzwa Maka.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya kazi gani siku nzima, hata akikesha hadi usiku wa manane? Jambo gani hakuwahi kuacha?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuacha kuamka na kusali sala ya tahajjud katika maisha yake.
Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwanamke mmoja ambaye ukoo wake ulikuwa mkubwa na heshima na mwenye heshima aliiba, watu wakaja kumwombea msamaha wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisemaje?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba simjali yeyote katika kutekeleza haki na uadilifu, hata angeiba mwanangu Fatima pia naye angeadhibiwa.
Katika uwanja wa vita Au sehemu hatari, wafalme na watu wakubwa huwa wanawatumia watu wengine badala ya wanafamilia au watu wa karibu yao. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya nini?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwa na mtoto wa kiume ila alimlea Sayyidina Ali radhiallahu anhu na alimwezesha kwa binti yake. Mara nyingi katika vita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Hazrat Ali radhiallahu anhu walikuwa wakikaa mstari wa mbele pamoja na Hazrat Hamza radhiallahu anhu na baba yake mdogo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Hazrat Jafari radhiallahu anhu mtoto wa ndugu yake na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hazrat Hamza na Hazrat Jafar waliuawa katika vita gani?
Hazrat Hamza radhiallahu anhu aliuawa katika vita vya Uhud na Hazrat Jafar radhiallahu anhu aliuawa katika vita vya Mu'ta huko Syria.
Mtume alikwenda sallallahu alaihi wasallam, alikwenda mjini Taif kufanya nini?
Alikwenda kufikisha ujumbe wa Allah.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda mji wa Taif, wenyeji walimfanya nini?
Wakuu wa taifa walimfukuzisha kwa kuwatumia vijana wahuni waliokuwa wakimponda, wakimpiga mawe na kumcheka. Waliendelea hivi hadi kilomita 8 kutoka mjini. Mwili wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam uliloa kwa damu na viatu vyake viliganda kwa damu. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akianguka, wenye bahati mbaya alikuwa akimnyanyua na kumpiga tena.
Ni nini maana ya Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun?
Ee Mola wangu, wape uongofu kaumu yangu, kwa hakika wao hawajui.
Katika vita vya Hunain Waislamu walishiriki walikuwa wangapi?
12,000.
Katika vita vya Hunain Waislamu wapya walishiriki kwa wingi, walipozidiwa wakakimbia na wanyama wao pia wakakimbia, na ukimbizi huo wa ghafla ulisababisha masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam pia watoke uwanjani. Masahaba wangapi walibakia pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Masahaba 12 tu.
Katika vita vya Hunain makafiri walikuwa wangapi?
4,000.
Katika vita vya Hunain Hazrat Abubakar radhiallahu anhu na Hazrat Abbas radhiallahu anhu walishika hatamu ya farasi wakitaka kurudi nyuma, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema acheni hatamu, na akasonga mbele. Pale alisema nini kwa sauti?
Ana nabiyu lakadhibu, mimi ni nabii nami si mwongo.
Watu walimjaribu kwa njama mbalimbali ili wamuue Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafanyia nini?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwasamehe wote waliofanya njama.
Yeye ndo yatuumbile yatuingile uhai, fatuishi mdunia yabamile yeye tabamigwa tumuinamile kulangu safa tushukuru Mungu yu mmoja asiye mshirika. Mijokani kia maombi yito na majibu mitipatia, imani jito ya yakola upendo wino huenea, daima chatutenda kukusifu deleno tendenda kukunadi, Mungu yu mmoja asiye mshirika. Eti open miata ole kireto iolopokin olonda uona donda kinyor iye tamayana iyok Mungu yu mmoja asiye mshirika. Zifa jenu tutizilole hakika za muwaziene ngani waikutiochela wala ngatiochela mtukwiche mnope ewe Mnungu jwetu Mungu yu mmoja asiye mshirika.
Kila lugha ya kutaja yasifu wako uwezo, bila hata kukufuja zotolea maelezo. Ianza safari twaja, kubali vyetu vigezo, samehe vyetu viroja, tuondolee vikwazo. Mungu yu mmoja asiye mshirika.